Waweza kudanganya kila mtu, lakini kuna viumbe viwili ambaye huwezi kudanganya. Mmoja ni Mwenyezi Mungu, wa pili ni wewe mwenyewe na nafsi yako. Mimi najua wakati huyu mzee alikuwa anachukua decision ile ambaye alichukua, alijiangalia ndani na kusema wacha nifanye haki, nitakumbukwa siku moja kwa kusimama na haki. Na pengine hicho ni kielelezo kizuri ambaye ningependa sisi kama taifa, viongozi wale tuko hapa, tuweze kuiga mfano kama huo kila wakati ambapo tunapata fursa ya kuamua chochote katika maisha yetu, uongozi na yale maneno ambayo tunafanya, tusimame na kweli hata iwe chungu kiasi gani, tukijua hapo siku za usoni tutakumbukwa na tutakuwa tumefanya haki mbele ya binadamu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya mwisho tu ni kukuambia mama pamoja na watoto wako, msifadhaike sana na maneno yale ambayo pengine watu huandika kwenye hizi mitandao za jamii. Sisi kama wanasiasa, haya ni mambo ambayo pengine tumezoea, nyinyi hamjazoea. Nusu ya wale watu ambaye huandika ile vitu pale, kwa mara nyingi they don't even mean what they are saying, and maybe you can get hurt and feel very bad that they are saying bad things. Wengi wao also cannot achieve the things somebody has achieved. But unajua, like they say, talk is very cheap. In fact, mimi sikuwa naielewa sana hii mambo ya mtandao wa jamii mpaka siku moja wakati yule mkimbiaji ama mkimbizi Eliud Kipchoge alikuwa anashindana pale katika marathon na akashindwa. Kuingia katika mtandao ya jamii, watu wamemtusi, wamemkejeli. Na ukiangalia mtu mwenye anamkejeli, hata akiambiwa akimbie mita 50 aokoe maisha yake hawezi. Lakini ako na opinion ya kimataifa kuhusu kwa nini huyu akimbii, huyu afanye hii. Kwa hivyo don't take the conversation in that place seriously. Live with pride knowing that your father served this country with dedication. He was a man of great integrity. And when the history of Kenya is written, well, the name of Wafula Chebukati will feature very prominently. Mheshimiwa Rais, nitoe rambirambi kwa niaba ya my colleagues, senators ambao pengine hawangeweza kufika hapa ama kupata fursa kuzungumza, kutoa pole zao kwa familia hii ya mwenda zake huyu shujaa wa taifa letu Wanyonyi Chebukati, ambaye sisi kama taifa tumekusanyika hapa siku ya leo kumuaga na kumpa mkono wa buriani, mmoja wa viongozi tajika sana katika taifa letu. Mimi najua kwa sasa pengine kwa sababu ya hisia za siasa na mambo mengi ambaye yeye alisimamia, pengine nyinyi kama jamii, kama vile Mama Mary ulisema, mnahisi kwamba hajatambulika vizuri. Lakini wacha nikwambie, wakati historia ya taifa hili letu litaandikwa katika siku za usoni, wakati mambo itakuwa imetulia, watakapotoa orodha ya mmoja ya wale mashujaa taifa hili iliwahi kuwa nao, jina la Wanyonyi Chebukati haliwezi kukosa kati ya hao mashujaa. Huyu bwana alifanya jambo ambalo pengine kwa sasa tunaweza lichukulia tu kwa mambo ya urahisi na kusema ilikuwa ni amue iwe pande hii ama pande hile. Lakini ile kitu ambayo mimi najua alifanya ambaye sio kitu cha kawaida watu kufanya ni kwamba alisimama kwa ukweli na kwa haki.
Wakili Chebukati alikuwa mchache sana wa kuzungumza, lakini mara kwa mara utampata anatabasamu, hacheki, anatabasamu, na angezungumza wakati anastahili kuzungumza. He would only talk when it's extremely necessary. Kuna wengine sisi ambao tulikuwa tunazungumza kushinda cherehani, lakini hiyo ilikuwa tofauti kubwa. He is a man who would only talk when it's really, really necessary. Na alitukuza sisi mawakili wachanga. He mentored us. Wewe ukiwa wakili mchanga, na wale mawakili ambao wako hapa watakuwa mashahidi wangu, ni kwamba wakati mwingine ukienda mbele ya koti Ukipata hawa wakili ambao wamebobea, wakongwe, wanapenda sana kukutisha. Lakini wakili Chebukati hakuwa na tabia hiyo. Hata ikiwa wewe wakili mchanga hujajiweka sawa na unaomba kesi yako iahirishwe kwa sababu hujajitayarisha vilivyo, ukimnong'onezea wakili Chebukati atakusaidia, atakuelewa na utaweka ombi lako la kuahirisha ile kesi na hatapinga. He was one of the senior lawyers you could lean on for advice and for anything. Leo hii tumekuja kumpatia mkono wa kwaheri. Nataka niseme hivi, waombolezaji wenzangu. Kuna msemo unasema kwamba nabii hashangiliwi kwake nyumbani, bali hushangiliwa nje ya kwao. Ile sifa ambayo wakili Chebukati amepeana nchi hii ni sifa kubwa sana. Na ndo maana alikuwa bidhaa moto ambayo inatakikana kila pembe ya ulimwengu. Na watoto wake wametueleza hapa, akitoka Cote d'Ivoire yuko South Africa, akitoka South Africa yuko kule. Si kwenda fanya lingine, lakini watu walikuwa na kiu, wanataka kusikia ni vipi aliweza kusimamia uchaguzi wa halali hapa Kenya. Wakenya wenyewe wanampiga mawe, lakini ulimwengu unamkumbatia kwa sababu ya kuendesha mambo ya uchaguzi kwa haki na ukweli. Nafikiri msemo ule wa kwamba nabii hashangiliwi kwao nyumbani uko sawa kwa wakili ambaye tunampatia mkono wa kwaheri hivi leo. Tumepoteza mtu mwenye msimamo, jasiri, mkakamavu.
Nimeleta tu pole kwa familia na pole kwa watu wa Trans Nzoia kwa kupoteza shujaa, na naomba tu sisi sote tutembee katika njia hiyo hiyo, na Mheshimiwa Rais, we want to assure you of our total support and ensure we work together as one indivisible country called Kenya. Asante sana Chebukati, tembea salama, tutakutana baadaye.
Kwa niaba yangu binafsi na niaba ya familia yangu na niaba ya watu wa Kwale, nasema poleni sana kwa kumpoteza kiongozi shujaa huyu.
Sisi tumekuja kusema pole, tumesimama pamoja na familia. God bless you. Asanteni sana.
Mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana. Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia. Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu? Alisimama kwa ukweli, hakukubali vile mama amesema hapa. Aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli. Na ndio maana serikali yetu iko hapa, viongozi wetu hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii imekuwa kaunti ya amani kuanzia kitambo. Mimi naomba kama seneta wenyu ambaye mlichagua na viongozi wenzangu, sisi hatujui ukabila hapa Trans Nzoia. Please, whatever is happening in this county imekuwa vibaya. It will take us back to clashes. Mimi naomba tukue familia moja.
Jamii moja viongozi. Tuache kugawanyisha hawa watu kwa msingi ya kikabila. Na hiyo ndio mambo His Excellency ametukataza. Tunaomba tafadhali tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tutembee kama Trans Nzoia moja. Tunaomba. Kwa hayo machache, nataka niseme tena, familia, pole, pole, pole sana. Mama Mary, pole, pole sana. Hutulia Msakulu. Mwenyezi Mungu awabariki.
We are a country that forgets our heroes very fast. This man lying here was a great man. And I've learned a lot from Chairman Chebukati. Very, very humble. He had his eye on the ball. He delivered what he had to deliver. My request, Your Excellency, we've got Sabata Secondary School. Nitaongea kwa Kiswahili ndio wananchi wajue vile walikuwa wamenituma nimefikisha habari. Shule hii tuna shida ya shamba. Na ningependa kuomba kwa hisani yako Mheshimiwa Rais, if we will get some additional land and we call that school Wafula Chebukati Center of Excellency and put some structure, tuweke pale madarasa, if possible we put even an ICT center. I remember when Rachel was eulogizing Mzee here, he talked about the KIMS. Mzee loved ICT. Now from that center, after we've expanded, we also have the ICT center there. It will help the kids, the children around here. This road that passes here, it joins Bunambo in Bungoma. It's a county road and it's not a tarmac road. It will be good, even in death, as we honor chairman, we ensure that the road that goes to chairman is a very good road. So in the process, saa ile unapanga panga Mheshimiwa Rais, in the tarmacking, tukumbuke hii barabara, mambo iwe sawa. Chairman, rest in peace till we meet again.
Ninasema pole zangu kwa familia. Asanteni na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Rais, familia wote, kwa majina yangu naitwa Oscar Sudi, mjumbe wa Kapseret, poleni sana.
Waumini wote wangeongozwa na rais wetu, jamii. Mimi naitwa Didmas Wekesa Barasa kutoka Kimilili. Rambirambi zangu tu hapa